God, praise God, praise God and once again. Kwa majina naitwa Pastor Nancy Official, nimeokoka, Yesu ni Bwana. I want to thank you guys kwa vile mmesubscribe, share, like and comment. Ninaona support kubwa sana. Mwendelee hivyo, share, share, share. Ndio gospel ifikie watu wengi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Maybe kwenye ni mchana, asubuhi, jioni, mko aje? Mi niko salama, namshukuru Mungu tu. I was in Nakuru last week, but my mother hakuoperatiwa kwa sababu watu madaktari walikuwa wanajaribu kumwangalia magonjwa hii, pressure nini, waone vile kutakuwa. Na katika harakati hiyo kukawa na mgonjwa mwingine ako Nairobi, na alikuwa mgonjwa, alikuwa anataka kuombewa, na akasema aombewi na pasta mwingine, anataka Pastor Nancy. So wakati bwanake aliniambia, nilikimbia Nairobi straight from Nakuru to her house, na tukamwona Mungu. I think mmeona video Mungu vile alionekana. Wapendwa, nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema. Wakati nilikuja jana aliadmitiwa na akawa ameangaliwa na akakuta yani ako sawa. So she was admitted na Mungu ni mwema. Asubuhi ya leo alienda theater alienda theater na kwenda theater Mungu ameonekana ametoka na ushindi mkubwa sana. Thank you for those who are praying. Kuna watu nilisumbua sana usiku, tumuombe, tumuombe, tumuombe. Thank you. May God bless you wale wamesimama na mama yangu. Guys, najua mmesimama na mama yangu sana. Naendelea kuona mkono wa Bwana. Angalau ako na uchungu sana sana, muendelee kumwombea. Na ndio guys, nafikiria kukimbia kesho Nakuru very early in the morning, nikimbie nikaweze kumuona. It is not, hii journey si rahisi kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na bado nahitaji kuhubiria watu wa Mungu wakute kitu hapa YouTube. So muendelee kunisupport, support me financially, prayers, and God will bless you. Kama kesho nitakimbia na Mungu ni mwema, kwa hivyo ni support. Weka hapo ni support, endelea kunisupport, na wale wamesupport Mungu awabariki, na usichoke, endelea tu kusupport kitu na Mungu ataendelea kukubariki na hata kukuinua. Thank God. Nataka kuhubiri leo, siku ya leo. Niko na ujumbe katika Luka Mtakatifu 4:38. Inasema kwamba akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simeoni. Naye mkewe Simeoni, mama ya mkwe, alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamuomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamuacha. Mara hiyo akaondoka akamtumikia. Na jua lilikuwa likichwa, wote walikuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali, waliwalete kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao walitoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe mwana wa Mungu. Akawakemea asiwache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati tunataka uponyaji, uponyaji kutoka kwa Yesu. Na tukitaka uponyaji na tuombe na tukue na imani, imani inafanya kazi. Nashukuru Mungu kwa sababu Yesu akaingia kwa Simeon. Na wakati waliingia kwa Simeon, mama mkwe wa Simeon alikuwa amegonjeka homa kali sana. So hangeweza hata kuwapikia, hangeweza hata kufanya kitu. Na Yesu wakati alimwangalia, Aliona hawezi akakaa na hiyo homa, alimguza na akamwambia upokee uponyaji, na homa ikatoka na ikasikia na ikaenda. Mtazamaji wangu, nataka kukwambia kwamba ni vyema kumpenda Kristo, ni vyema kuwa na imani, ni vyema kujua kwamba Kristo ndiye mambo yote. Anaitwa Simba wa Yuda, akiguruma mambo yote inakuwa sawa. Maybe uko na mgonjwa, unashindwa utafanya nini. Nataka kukwambia kwamba kuna Yesu ambaye anaponya, kuna Yesu ambaye hana mipaka. Amen. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati mama aliponywa, aliungana na Yesu na akaanza shughuli ya kuwapikia. Haleluya. Sijui ni ugonjwa mgani umekulemea. Nimekuja kukwambia Yesu yuko hapa na anaendelea kufanya kazi kwa sababu ni mwema. Na wakati ilifika jioni, yani jua ilikuwa kwa kichwa, watu wengi waliletwa, wagonjwa wengi waliletwa. Wakati waliona mama mkwe wa Simeon ameponywa, walileta wagonjwa wengi na wakaweza kupokea uponyaji. Na wale walikuwa na mapepo yakapiga makelele sana yakiondoka, yakisema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akakemea akasema, na msinene hiyo juu anajua mimi ni Kristo. Nashukuru Mungu kwa sababu Kristo ndio mambo yote. Kristo ndio mambo yote. Nashukuru Mungu kwa sababu he is a Lion of Judah, na akiguruma mambo inakuwa sawa. Sijui ni nini imekusumbua, sijui ni ugonjwa mgani umekusumbua. Enda tu kwa Yesu, piga magoti, mwambie Yesu, ninakuhitaji. Yesu, ninakuhitaji. Kwa sababu tusipoamini Kristo hatuwezi tukaponywa. Tusipoamini Yesu Kristo hatuwezi tukapokea uponyaji. Tusipoamini Yesu Kristo hatuwezi tukakombolewa. Watu wengine wamekaliwa na mapepo, wengine wamekaliwa na mapepo mabaya, wanahitaji deliverance. Mpenzi wangu, uko mahali pale unahitaji deliverance. Nimekuja kukuambia ya kwamba ni kumwamini Kristo, naye Kristo anafanya jambo jema ndani ya maisha yako na anakuwa anakutengeneza, ni kwa sababu yeye ni mwema. Ninataka kukuambia mama mkwe wa Simeon akawa ni mgonjwa hajiwezi, lakini kwa sababu Yesu alikutana na yeye akamwambia pokea uponyaji, na yeye akawa na imani na akapokea uponyaji. Nataka kukuhakikishia kwamba sijui unasumbuliwa na nini. Hey, haleluya. Nasemanga mara kwa mara, kile kinakusumbua amini Kristo naye atakutendea. Mama yangu wakati nilitangaziwa anapelekwa theater, wakati niambie masaa ya kwenda theater, nilikuwa nauliza Mungu, Mungu pelekana na yeye katika hiyo giza, pelekana na yeye akaweze kutoka akiwa mshindi. Na kwa sababu ya imani mama yangu ametoka na ushindi. Nashukuru Mungu wa mabwana kwa sababu amenitendea. Haleluya. Kwa hivyo kama amenitendea, hata wewe utakutendea katika jina la Yesu Kristo. Ni nini nakusumbua? Wengine wananipigia simu wananiambia, Pastor, niko na depression. Depression, mwana wa Mungu, wachaneni na kufikiria sana, wachaneni na mambo mengi ili Bwana akaweze kufanya kazi. Ninajua kwamba Mungu anaenda kuwatenda mema, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Kile kinakusumbua Yesu anakuja kukiondoa katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake na kwa sababu ni Mungu mwema. Kwa hivyo Mungu abariki sana, Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwatenda mema, ni kwa sababu anawapenda, anawafikiria mambo mazuri, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo tuendelee kuombeana, tuendelee kutazamia Kristo, naye Kristo atatenda jambo jipya. Kwa hivyo wapenzi, usichoke kunisupport. Please, usichoke kunisupport. Support me. Mama yangu akiondoka hospitali, ninajaribu nikienda nitamkoroga mpaka awasalimie. Ninajua nikienda naamini nitamkuta akiongea. So ninajua atawasalimia na ninajua Mungu ni mwema. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu azidi kuwainua. Nilikuwa nimekuja kuambia hiyo report kwa sababu mmekuwa mkiniombea. Niliwaambia mambo ya mama kutoka kitambo, Amefanyiwa operation ya macho, amepona zote, amefanyiwa mguu, ametokea, na sasa hata hiyo mguu itapona. Hata kama iko na uchungu, najua Mungu ametatenda jambo jipya. Endeleeni kuniombea, kesho nakimbia Nakuru. Kwa hivyo support me and God will bless you. Bwana wabariki sana. Acheni waombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya watu wako Bwana, wamekugojea sana Mfalme, ili ukaweze kuwatenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako na kilio, kwa maana wengine hawana makaratasi, wengi wananiambia niwaombee. Bwana wa mabwana, fungua milango ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni wagonjwa na wako katika nchi ya ugeni. Jehova, kama vile vishivyo milele, naomba uponyaji Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kweli ni mwema. Bariki wale wako Kenya walio na magonjwa ukawaponye kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa vile umenitendea Bwana, nimekuona mama yangu akienda theater na kutoka na ushindi. Pokea sifa, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kweli ni mwema, pokea sifa na utukufu. Endelea kuwa na watu wako, wafunike na wafiche kule adui akawaona. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. May God bless you. May God do you good. Subscribe, share, comment and like. Niko na Miriam nyuma ya kamera. Amekuwa kasichana kazuri ka Yesu, na naona tutaenda nako Nakuru, sikaachi, nikabaki kangu sasa. God bless you. God bless you. I love you.